Unaongea nini?
Yaani kwani unataka huyu mwanamke ni wa kwangu, kama ni wa kwako pia ni sawa. Mimi yuko sasa hivi yuko kwangu, amekuja kwangu, ngoja nimalizane naye alafu aondoke hapa kwangu. Nyie mtajua mnamalizana naye.
Bora leo ni wachukulia hivi.
Ah, wewe kwa nini unachukulia hizo? Unajua mimi nimetoa shilingi ngapi hapa mpaka sasa hivi? Unajua mwanamke nimetoka naye wapi? Unajua nimemfanyia vingapi hapa hata wewe vijui. Umemsave nani kwanza?
Lifetime.
Nataka kumpigia lifetime, tunapokea mimi hapa. Namwambia kwamba wewe vipi, mbona nimekutana na namba yako kwenye simu ya mpenzi wangu. Yaani mimi nachukua nafasi ya mpenzi wangu. Ni kama huko kwangu geto kwangu, afu nampigia mpenzi wako, ashtuke kwa mbona kama uko sasa hivi uko kwa mwanaume afu amenipigia. Afu nisikie reaction yake kama atapanic au ataniachia mzigo. Inawezekana. Unampigia kwenye simu yako lakini sasa hapo. Fanya chap chap.
Akiniacha.
Haiwezi kukua. Mimi naambia ni challenge.
Haya.
Mpigie lifetime. Jamani tunampigia lifetime hapa sasa hivi haraka haraka. Samani.
Ehe.
Nilikuwa na simu ya huyu mwanamke hapa ndugu yangu. Sasa nimeishika nimepitia pitia hapa nikaona umeseviwa lifetime.
Sawa.
Nikasema ngoja nikupigie bwana nikuulize.
Ehe.
Sasa sijaelewa ndugu yangu, huyu unamjuaje huyu mwanamke?
Kwa huduma ya massage ukiwepo Dodoma, jamani, wana Dodoma wote, massage tunafanya sehemu moja tu, Peacock Massage, wapo Kisasa Dodoma. Ukifika hapo kuna warembo wazuri, watakufanyia massage nzuri, watakufanyia scrub, lakini pia kuna sauna. Tuna huduma ya sauna. Unakuja hapo unapigwa sauna vizuri, ngozi yako inakuwa nzuri, inatakata. Warembo wetu wanakusindikiza kwa kila kitu. Karibu Kisasa Dodoma, Peacock Massage. Namba zetu ziko hapo kwenye caption, tupigie sasa hivi.
Sasa sijaelewa ndugu yangu, huyu unamjuaje huyu mwanamke?
Namjuaje? Mtu wangu
Kuanzia lini?
ana muda sana.
Wanawake hawa ndugu yangu. Ba, ngoja mimi nitamalizana naye maana sielewi yani. Unajua yani
Subiri, subiri, wewe nani bwana?
mimi Bryson.
Nani?
Bryson Bry.
Nani hapa mpaka anashika. Yaani sasa mko wapi?
Sasa hivi yupo yani nipo naye kwangu.
Uko naye nani?
Nipo naye kwangu.
Wako sehemu gani?
Makongo. Na hapa
Hebu kwa serious, kwa zile kwa.
yaani hapa ninapoongea na wewe yuko sebleni anapika. Mimi ndo niko na simu yake hapa.
Hebu naomba jaoni, hebu kwanza fanya niongee naye kwanza.
Sasa yani ngoja akija kwanza yani tumweke hapa kati aelezee kabisa yani maana mimi simuelewi yani. Au ngoja nimfuate maana mimi sielewi yani. Hapo mwanangu mimi nishatoa hela kibao sana hapa yani. Wewe huyu emo oya.
Oh, nakusikia vipi?
Emo ongea naye kwanza hapa maana simuelewi yani.
Halo?
Hello baby.
Yo, nani kwanza ukai nani? Nani yako?
Nitakwambia,
Utaniambia nini?
nitaongea baadaye.
Oh, hebu ongea sasa hivi hapo tuelewe.
Sasa hivi siwezi kuongea, nitakwambia, subiri.
Yuko wapi? Yuko ale na simu na
Baby, nitakwambia.
Oh, asikia. Kifanyani hivyo, hebu nani kwanza? Nimwambia kunitie simu hapo tuongee nani huyo?
Baadaye nitakupigia baby, umesikia baadaye?
Inakuwaje? Ina
Yaani mwenyewe anashindwa kuelewa sana. Anashindwa hata kusema mimi ni nani ndugu yangu, anashindwa kusema mimi ni nani mwanangu. Na sasa hivi yupo kwangu, yani yupo kwangu muda mrefu na anakujaga kwangu na natoaga hela mwanangu yani kakata. Ushaachwa. Ngoja.
Oh, hebu yuko sasa vizuri, hebu yuko hapo.
Yuko hapa ndugu yangu hapa hataki kuongea chochote yani mwanangu.
Hebu mpatie simu.
Abe. Eh?
Yaani hapo fanya sasa hivi hapo ipo maana sasa hivi napoongea.
Ah. Uta, baby, nakuja mimi.
Huko wewe wote huyo nani hapo?
Huyu mwanajeshi baby, kutakuwa kuna ugomvi.
Hamna ugomvi. Tuweze washikaji, wewe sema hiyo na yangu hapo ndio mtu wetu location ni hivi basi. Kwa maneno mengi.
Aya, nitakutuma simu.
Oya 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 oya, sikia mwanangu. Hem, ngoja yani aise, yani ngoja kwanza mimi niongee naye alafu nimalizane naye alafu niatoke hapa kwangu.
Sasa unaongea nini?
Eh?
Unaongea nini?
Yaani unataka kwani unataka huyu mwanamke ni wa kwangu, kama ni wa kwako pia ni sawa. Mimi yuko sasa hivi yuko kwangu, amekuja kwangu, ngoja nimalizane naye alafu aondoke hapa kwangu. Nyie mtajua mnamalizana naye.
Bora leo wewe unachukulia hivi.
Ah, wewe kwa nini unachukulia hizo? Unajua mimi nimetoa shilingi ngapi hapa mpaka sasa hivi? Unajua mwanamke nimetoka naye wapi? Unajua nimemfanyia vingapi hapa hata wewe vijui.
Hata hizo kufanya vitu gani mimi na nizo nini?
Sasa mimi wenyewe havinihusu. Sasa hivi mwanamke yupo kwangu, amekuja kwangu, nimeshafanya nilichokifanya. Ngoja nimalizane naye aje huko kwako. Mimi sasa unaniambia mimi hizi mimi nanisaidia nini? Mimi nimekutafuta kishikaji tu unaanza kuniambia unachukulia hizi ili nini sasa?
Amekata.
Ameshakata. Ah, mnajua kutishia. Kama yako unatishia watu kwa. Ah, unachukulia hizo nini? Wewe sikia. Sasa hapo mpigie kwanza sawa tumwambie hapa ni challenge tumsikie sasa atasemaje.
Nakusikia ndio.
Bibi, ilikuwa tu challenge bana, usikasirike, niko na kiredio.
Yaani
Umes
Oya.
ndio
Shwari.
kama kawi.
Ah. Ah, wangu unichekesha sana. Shwari kaka.
Ah.
Leo umeingia kwenye 18 bwana.
Ndio umechanganya maana sijui kama yuko huko Makongo na yuko sehemu nyingine kabisa.
Ah, ametoka chuo tu hapo hivi nimekutana naye mlimani hapa.
Ah.
Yeye sio na wasiwasi bwana. Mama najua mama ukisha panic huko saa hizi.
Ah, huko kuna SMS kubwa iko inakuja hapo kubwa sana.
Ah! Eti kuna SMS kubwa inakuja kubwa sana hapo. Haya no mwanangu, usijali wala nini.
Ah, poa poa.
Kuna SMS kubwa ilikuwa inatumwa hapa. Imeki inasumbua. Jamani, jamani tupigeni jamani story jamani. Msini. Njooni mtagongwa na gari. Msalimie tu hata sio challenge, sio challenge. Mnasalimia tu watu. Sio challenge, mnasalimia tu watu. Mna ni mambo.
Mama.
Oh, kimbia wasalimie basi watu. Kama yuko wasalimie. Wasalimie basi. Waambie mambo.
Mm-mm.
Unaitwa nani basi?
Vanessa.
Vanessa. Yule dada yako mnafanana.
Vanilla.
Vanessa kwa Vanilla. Jamani nimekutana na Vanessa na Vanilla. Nyie ni wazuri jamani. Kwa mimi tuongee chochote. Dada tuongee basi hata na wewe.
Mimi nataka picha
Unataka tubishe tu. Mpenzi lakini unaye. Ah, bwana wewe piga nao picha tu. Ah, okay.